Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, narejea tena, alitoa waraka tarehe 18 Februari mwaka 92 na ambao uliheshimika na ukapitishwa na kamati kuu, halmashauri kuu, na ukawa na ushawishi, ukaitwa ni nasaha za baba wa taifa, wasia wa baba wa taifa wa nasaha za kuanzishwa mfumo wa vyama vingi wa tarehe 18 Februari mwaka 92. Sasa leo wewe utakuwa ni chama gani cha maadabu uanze kukataa yaliyoamuliwa na baba wa taifa? Wewe bado utakuita ni CCM asilia? Wewe utaitwa CCM asilia au ni CCM mamboleo? Na vile vile tarehe 25 Februari mwaka 64, maajabu ni kwamba baba wa taifa alisaini tarehe 18 mwezi wa Februari, Karume naye alisaini tarehe 25 mwezi wa Februari. Sijui mmeelewa hilo fumbo. Tanzania tunasherehekea umri wa uhuru wa nchi wa miaka 60. Ndani ya hii miaka 60 kuna miaka kamili 5 ya chama cha CCM kimenyang'anya umma mamlaka ya demokrasia. Ifahamike kwamba uongozi wa nchi hauwezi kuchukua nafasi ya demokrasia. Uongozi wa nchi ni nafasi huru kwa sehemu ya kuwa demokrasia huru. Kwa hiyo ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwezi ukajiita demokrasia ya nchi. Rais huwezi ukajiita.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.